Licha ya Hamisa Mobetto kuwa mke rasmi wa Stephane Aziz Ki, sasa hivi Hamisa Mobetto ndiye meneja rasmi wa Stephane Aziz Ki. Tukizungumza meneja kwa football, maana yake ndiye anayesimamia shughuli zote za kiuendeshaji za soka za Stephane Aziz Ki, kuanzia mikataba ya mapato, allowance, fedha za usajili. Hata kama kuna shida ya klabu na mchezaji, anayehusishwa wa kwanza ni meneja, hivi na hivi. Kama mchezaji anahitaji kuuzwa, meneja ni lazima ashirikishwe. Bwana, unaambiwa Hamisa Mobetto ameshika nafasi nyeti sana kwenye karia ya soka ya Stephane Aziz. Lakini kwanza kabla ya yote niweze kukuomba uweze kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Bwana, tumeweza kuona watu wengi wanakuwa wana mameneja ambao ni watu wa mpira. Yaani utakuta mtu meneja labda ni kocha ama ni mkuu wa academy fulani ya mpira. Yaani naye ni mtu wa mpira. Meneja anatakiwa professional kama kocha kwenye hiyo tasnia. Sasa Hamisa sio mtu wa mpira, ndo jambo ambalo linawashangaza watu wengi. Yaani yeye ni mpenzi mtazamaji tu, hafahamu basic nyingi sana za mpira. Lakini Stephane Aziz ameamua kumchagua Hamisa Mobetto ambaye ndiye mke wake rasmi kama awe meneja wake wa mpira. Je, wewe kwa upande wako unaonaje hili swala? Je, Stephane Aziz siku za usoni kitamkuta kama kilichowakuta wachezaji wa Afrika ambao walicheza Ulaya na wakajikuta mwisho wa siku mafao yao yote yanaishia kwa wake zao? Ama unahisi Stephane Aziz kufanya hivi ni mapenzi ya dhati kwa mke wake ambaye ni mrembo na mlimbwende kwelikweli, Hamisa Mobetto? Dondosha maoni yako hapo kupitia ukurasa huu bora kabisa wa Bongo Complex Media. Endapo utafanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata notification zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Usisahau kusubscribe.